Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33. Matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote ulipo, na kupitia kingamuzi cha Azam namba 470 unatupata kwa uzuri hapo sebuleni kwako. Lakini wewe ambaye pia unatutazama kupitia simu janja, uko nasi kiganjani, asante sana. Bila shaka mwingine unatutazama kupitia kishikwambi, asante sana. Lakini wewe ambaye unatutazama pia kupitia katika kompyuta mpakato kwa maana ya laptop, pia asante sana. Mtandaoni ni Tumaini_TV katika YouTube. Karibu uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki Tumaini 33, jarife la Tumaini TV, na pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu sana.
Yes, asante sana.
Dominika nyingine, Dominika ya katika mfululizo wa sherehe za Noeli tunaendelea bila shaka tutakuwa tunaelekea ukingoni, maana Noeli haina muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naam. Basi tuanze kwa sala na baada ya hapo tuweze kuendelea na kipindi chetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndiyo.
Yes, kaka Gao.
Naam.
Yeah.
Baada ya kipindi kilichopita kuona Mtakatifu Faustina jinsi alivyokuwa anaelekezwa na Mama Bikira Maria maandalio ya sherehe za Noeli.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwa tamu sana ile.
Ah, serious. Okay.
Nadhani watu wamejifunza kitu kwamba si tu unaendaenda tu, inabidi kutulia na kumshirikisha Mama Bikira Maria mzaa chema.
Oh yeah. Yeah. Kuna maandalizi. Kuna maandalizi. Kuna namna ya kuandaa roho ili mtoto Yesu aje atulie ndani ya roho zetu.
Yeah. Ndio, ndio.
Ehe. Na yote haya aliyokuwa anaelekeza ni mama.
Sawa sawa.
Ehe. Jinsi alivyokuwa anamuelekeza Mtakatifu Maria Faustina, sasa yale ni yetu.
Ndio.
Tunaelekezwa sisi namna ya kuandaa roho zetu kwa ajili ya mtoto Yesu.
Sawa. Sawa sawa.
Ehe. Yeah. Sasa leo.
Leo tena.
Leo Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, pamoja na neema kubwa na nyingi nilizopokea kutoka kwa Bwana Yesu, lakini pia nilipokea na mateso makubwa na mengi.
Ndio. Okay.
Ehe. Ile neema ya Mtakatifu Maria Faustina iliambatana na mateso makubwa sana.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mtakatifu Maria Faustina alipewa neema ya kupewa ibada kubwa sana na Mungu ailete duniani kwa ajili yetu sisi na vizazi vyote.
Ndio.
Kuna sehemu Mama Bikira Maria alimwambia unaandaa dunia kwa ujio wa pili wa Kristo. Na kuna sehemu pia Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina unaandaa dunia kwa ujio wangu wa pili kupitia ibada ya huruma ya Mungu. Lakini huyu ambaye Bwana Yesu alikuwa anamuita katibu wangu, mtume wangu wa huruma ya Mungu, alikuwa anapitia mateso makubwa sana ya ndani na nje.
Ndio.
Ehe. Hii nikaona Kakagao pia tusikie mateso ya Mtakatifu Maria Faustina, tusije tukaona kwamba neema kubwa aliyoipata yeye kufunuliwa, kuongea na malaika, kuwaona watakatifu, labda hakuwa na mateso yoyote rohoni na mwilini. Na hivyo alikuwa anamuona live Mama Bikira Maria wanaongea, alikuwa anamuona Bwana Yesu live wanaongea. Labda yeye mwenzetu mateso hayakuwepo, lakini inaweza ikawa alikuwa anapitia mateso makubwa kuliko sisi.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo nikaona itatutia moyo, itatupa nguvu tukiyasikia mateso ya Mtakatifu Maria Faustina.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na Bwana Yesu, neno la mwisho la wiki iliyopita, alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, wewe ni moyo wangu. Aongee na wadhambi kwa namna ipi? Haya ambayo Bwana Yesu alikuwa anamwambia andika, ayaandike kwa ajili yetu sisi na vizazi vyote. Kwa hiyo alimwambia Maria Faustina, wewe ni moyo wangu.
Moyo wake moyo wa Mtakatifu Maria Faustina ulikuwa safi sana. Ndio maana Bwana Yesu aliweka makazi kwenye moyo wake. Hata shahidi Mama Bikira Maria alimwambiaga, wewe moyo wako ni sehemu ya faraja kwa Mungu. Ehe. Kwa hiyo hapa anavyomwambia wewe ni moyo wangu, ongea na wadhambi juu ya huruma yangu. Kwa hiyo ile ibada ya huruma aliyopewa Mtakatifu Maria Faustina haikuwa yake peke yake au ya nchi yake peke yake, ilikuwa ya ulimwengu mzima. Ndio maana imetufikia. Kwa hiyo aliyoyaandika yote yamefika ulimwenguni kote. Na sehemu nyingine Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, Maria Faustina anasema wakati wa ibada Bwana Yesu aliniambia, uwe na amani binti yangu, kazi hii ya huruma ni yangu, hakuna chochote chako ndani ya hii kazi ya huruma, na inanifurahisha kwamba unatimiza kwa uaminifu yale ambayo nimekuamuru kuyafanya bila kuongeza au kupunguza neno lolote. Umesikia Bwana anavyomwambia Mtakatifu Maria Faustina, uwe na amani binti yangu, kazi hii ya huruma ni yangu. Sawa, yaani hii kazi ya ibada ya huruma ya Mungu ni ya Bwana Yesu, yeye mwenyewe anaitambulisha hivyo. Kazi hii ya huruma ni yangu, hakuna chochote chako ndani yake, na inanifurahisha kwamba unatimiza kwa uaminifu yale ambayo nimekuamuru kufanya bila kuongeza au kupunguza neno lolote. Kwa hiyo katika maandishi haya yote Mtakatifu Maria Faustina hakuongeza neno wala hakupunguza neno. Hapa anayesema ni Bwana Yesu.
Sasa.
Sawa. Ehe, na sehemu nyingine Bwana Yesu anasema, Mtakatifu Maria Faustina anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana Yesu rohoni mwangu ikiniambia, binti yangu Faustina, hauishi kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya roho za watu, na andika haya yote kwa faida yao. Unajua kuwa mapenzi yangu ni kuhusu uandishi unaoifanya, na hayo yote yanathibitishwa kwangu. Kwa hiyo Maria Faustina anaambiwa haishi tena kwa ajili yake, bali kwa ajili ya roho za wadhambi. Sawa. Na Bwana anataka maandishi haya, anasema yote yamethibitishwa kwake. Kwa hiyo katika maandishi haya hakuna neno ambalo Mtakatifu Maria Faustina ameliongeza wala amelipunguza. Sawa. Sehemu nyingine tuliona Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, andika chochote kinachokujia kwa sababu mawazo yako yameshaunganishwa na yangu. Kwa hiyo yote yale aliyoyaandika Mtakatifu Maria Faustina, Bwana Yesu ameyathibitisha. Sawa. Hakuna aliloongeza wala alilopunguza. Kwa yote tunayoyasikia ni maneno kutoka kwa Bwana Yesu au kwa Mama Bikira Maria au kwa malaika na watakatifu wa Mungu.
Ndiyo.
Ehe, hiyo ndo shajara diary ya huruma ya Mungu ambayo katibu Mtakatifu Maria Faustina ameandika, na Bwana ndiye shahidi.
Sasa Divine mercy my soul.
Amina. Sasa Mtakatifu Maria Faustina leo anatuambia Alhamisi ya kwanza baada ya Noeli, baada ya Christmas, nilisahau kabisa kuwa ilikuwa Alhamisi, na kwa hivyo sikufanya ibada yangu ya kuabudu. Saa 3 nilienda moja kwa moja konventini pamoja na watawa wengine, masista wengine, lakini cha kushangaza sikuweza kulala. Ilionekana kwangu kuwa nilikuwa sijafanya kitu ambacho ilitakiwa nifanye. Anatuambia kwa akili nilikagua majukumu yangu yote na sikuweza kuchambua chochote. Hii ilidumu hadi saa 4, na saa 4 hiyo mara niliuona uso wa Bwana Yesu ukiwa na huzuni ya hali ya juu. Na kisha Bwana Yesu akaniambia maneno haya: binti yangu, nimekuwa nikikungoja ushiriki mateso yangu na wewe, kwa maana ni nani anayeweza kuelewa mateso yangu kuliko wewe, mchumba wangu? Maria Faustina anatuambia, nilimuomba Bwana Yesu msamaha kwa ubaridi wangu.
Nikiwa mwenye aibu na kuto kuthubutu kumtazama Bwana Yesu usoni, lakini kwa moyo wa majuto nilimwomba anipe mwiba mmoja kutoka kwenye taji lake la kichwani, na Bwana Yesu akajibu kuwa angenipa neema hiyo, lakini sio mpaka kesho. Mtakatifu Maria Faustina anasema mara moja maono yalipotea. Anatuambia, na asubuhi yake wakati wa tafakari nilihisi mwiba mchungu upande wa kushoto wa kichwa changu. Mateso yalizidi siku nzima. Nilitafakari kila wakati juu ya jinsi Bwana Yesu alivyoweza kuvumilia uchungu wa miiba mingi iliyotengenezewa taji. Niliunganisha mateso yangu na mateso ya Bwana Yesu na kuyatoa kwa ajili ya maskini wa dhambi. Mtakatifu Maria Faustina anasema saa 10 nilipokuja kumwabudu Yesu Ekaristi, niliona mmoja wa walelewa wale watawa wadogo, mmoja wa wale walelewa wetu alimkosea sana Mungu kwa mawazo machafu. Anatuambia niliona pia mtu fulani ambaye alikuwa sababu ya dhambi zake. Maria Faustina anasema nafsi yangu iliingiwa na woga na nikamwomba Mungu kwa sababu ya uchungu wa Yesu au muondoe kutoka kwenye yale mateso mabaya yule mtu ambaye alikuwa anataka kutenda dhambi chafu na yule mlelewa mtawa aliyekuwa anawaza mawazo machafu. Hilo tokeo likaisha. Hili ni Alhamisi baada ya sikukuu ya Christmas. Mtakatifu Maria Faustina anasema alisahau kama ni Alhamisi, kwa hiyo hakwenda kuabudu. Na sisi si tunaendelea kuabudu ile kwa lazima ni siku za Alhamisi.
Ndiyo.
Anasema wakati ameenda kulala aliwaza sana, alikuwa anawaza kuna kitu sijakamilisha, lakini ni kitu gani amesahau, lakini anawaza kuna kitu sijakamilisha. Anasema saa 4 ilipofika niliona uso wa Bwana Yesu ukiwa na huzuni kubwa, na Bwana Yesu akaniambia maneno haya: nimekuwa nikikungojea ushiriki mateso pamoja na mimi, kwa maana ni nani mwingine anayeweza kuelewa mateso kuliko mchumba wangu? Mtakatifu Maria Faustina anasema niliomba msamaha kwa Bwana Yesu na niliona haya kweli kweli, hata kumtazama nilikuwa nashindwa. Akasema kwa ajili ya kuomba msamaha akamwomba Bwana Yesu teso lake mojawapo la taji, mwiba mmoja katika taji la mwiba, taji la miiba. Maria Faustina aliomba mwiba mmoja tu. Bwana Yesu alimkubalia, alimwambia nitakupa neema hiyo. Kumbe kushiriki mateso ni neema. Ehe, Bwana Yesu hapa alimwambia nitakupa neema hiyo. Na Maria Faustina anatuambia kesho yake asubuhi wakati wa tafakari aliusikia ule mwiba mmoja uliotoka kwenye taji la Yesu, ulitoka ukaenda kumchoma kwenye kichwa chake. Mtakatifu Maria Faustina anasema nilihisi mwiba mchungu upande wa kushoto wa kichwa changu, na mateso yale yalikuwa ya siku nzima. Mtakatifu Maria Faustina anasema nilitafakari, kama mimi ni kipande cha mwiba kimoja tu kinanitesa kiasi hiki, je, Bwana Yesu lile taji zima lililojaa miiba? Maria Faustina anasema ilipofika saa 10 alienda kumwabudu Yesu Ekaristi. Anasema akamwona mlelewa mmoja anawaza, maana aliunganishwa Maria Faustina, hata akikuona anajua unawaza nini. Alimwona yule mlelewa anawaza mawazo machafu. Alimwona mtu mwingine pia yuko katika sababu ya dhambi zake, na yeye pia anawaza mambo machafu. Akaomba huruma ya Mungu kwa ajili ya wale mlelewa na yule mtu mwingine. Lakini Bwana alimwambia nitakupa neema hiyo ya mateso. Mateso aliyokuwa anashirikishwa Mtakatifu Maria Faustina, Bwana aliyaita ni neema. Na hapa teso la kwanza alimpa mwiba mmoja kutoka kwenye taji lake la miba. Maria Faustina anasema yeye mmoja tu anashindwa kuuvumilia, lakini Bwana je, lile taji limejaa miba? Ehe, hilo teso la kwanza la Mtakatifu Maria Faustina.
Ndiyo.
Umeelewa kaka Gau?
Naam.
Twende teso la pili. Mtakatifu Maria Faustina anatuadisia, anatuambia Nimejifunza jinsi ya kuwa mwema kutoka kwa Bwana Yesu, kutoka kwa yeye ambaye ni mwema kamili, ili nipate kuitwa binti wa Baba wa mbinguni. Na asubuhi hii wakati mtu alipoumiza hisia zangu, nilijaribu kukaa katika shida hiyo, nikaamua kuunganisha mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu, nikimsifu Mungu katika ukimya na utulivu kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, mchana niliamua kwenda kumwabudu Bwana Yesu Ekaristi kwa dakika chache. Ghafla niliuona msalaba niliokuwa nao kifuani ulikuwa hai. Kisha Bwana Yesu akaniambia, binti yangu, mateso yatakuwa ishara kwako kuwa mimi ni pamoja nawe. Maria Faustina anatuambia, mara roho yangu iliguswa sana na maneno haya ya Bwana Yesu. Umeelewa? Hapa anatuambia alipata kuumizwa hisia zake na mtu. Anasema katika ile kuumizwa hisia, anatuambia Maria Faustina alipata shida, akaamua yale mateso aliyoyapata ya kuumizwa hisia na mtu aende kuyaunganisha na mateso ya Bwana Yesu. Akaamua kwenda kwa Yesu Ekaristi kuabudu kwa muda mfupi. Maria Faustina wao walikuwa wanavaa kamba yenye msalaba mkubwa hivi. Ehe. Anasema nilipokuwa mbele ya Bwana Yesu wa Ekaristi, mara ghafla ule msalaba aliyovaa akamwona Yesu pale yuko hai. Sawa? Anasema Bwana Yesu pale akawa hai kwenye msalaba wangu na akaniambia, binti yangu, mateso yatakuwa ishara kwako kuwa mimi ni pamoja nawe. Mtakatifu Maria Faustina anasema roho yangu iliguswa sana na maneno haya. Kwa hiyo kumbe mateso yetu ni ishara kuwa Bwana yu pamoja nasi. Tusikimbie mateso, tuyaunganishe mateso yetu na mateso ya Bwana Yesu ya msalabani.
Maana wengine wanapoteza mpaka imani unapopatwa na mateso
Ya roho na ya mwili.
Yeah.
Bwana anasema mateso yanakuwa ishara kuwa mimi ni pamoja nawe.
Sasa
Kwa hiyo tusimkimbie Bwana katika mateso yetu ya roho au ya mwili.
ya mwili.
Ehe, bali tujiunganishe na Yesu msulubiwa.
Sasa
Sawa?
sawa kabisa.
Sawa. Tuendelee.
Na ndugu nyie ambao mnauguza wagonjwa huko, msiwahamishe kutoka kwa Yesu. Maana wengine ndugu wangu, maana hii inabidi fanye hivi. Kama wana imani yao katika Yesu, acheni wabaki hapo hapo kwa Yesu. Yesu mwenyewe anajua atakachofanya. Yeah.
Kwa hiyo Bwana anasemaje? Mateso ni ishara kuwa mimi ni pamoja nawe.
Pamoja na kwa wote wanaoteseka wapo pamoja na Yesu.
Tusikimbie mateso. Tusikimbie mateso.
Na nyie wengine huko pembeni pembeni, msilete utabibu wenu usioeleweka. Ndio yapo hayo dada Rita. Siri wauguza wajua. Mimi nimemuuguza mama.
Oh, pole.
Na mengi yalikuwa yanatokea, alikuwa anayajua. Kwa hiyo unajua unashauriwa hivi, unashauriwa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa inabidi wakati fulani yani simame imara.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, wakati wa saa takatifu nimeenda kumwabudu Bwana Yesu Ekaristi. Anatuambia Bwana aliniruhusu kuonja mateso yake. Nilishiriki katika uchungu wa mateso yaliyojaza roho yake hadi kufurika. Bwana Yesu alinipa kuelewa jinsi roho inapaswa kuwa aminifu kwa sala licha ya mateso. Anasema mateso yako unaweza kuwa mkavu na ukapitia majaribu, kwa sababu mara nyingi utambuzi wa mipango ya Mungu inategemea sana na sala. Ikiwa hatuwezi kuvumilia, hatuwezi katika sala, tunazuia kile ambacho Bwana alitaka kufanya kupitia sisi ndani yetu. Kila roho ikumbuke maneno haya, na akiwa na huzuni Aliomba kwa muda mrefu zaidi. Bwana Yesu wakati akiwa na huzuni aliomba kwa muda mrefu zaidi. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, siku zote mimi huongeza sala vile ilivyo kwa nguvu yangu na kulingana na jukumu langu. Hapa Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi, Bwana Yesu aliniruhusu niweze kuonja mateso yake. Nilishiriki katika uchungu wa mateso yaliyojaza roho yake hadi roho, mateso yale hadi roho kufurika. Bwana Yesu alinipeleka kuelewa jinsi roho inapaswa kuwa aminifu kwanza katika sala, licha ya mateso, ukavu na majaribu. Pia na kwa sababu mara nyingi ya utambuzi wa mipango mikubwa ya Mungu inategemea sana katika sala. Ikiwa hatuwezi kuvumilia katika sala kama hivi, tunazuia kile ambacho Bwana alitaka kufanya kupitia sisi au ndani yetu. Na kila roho ikumbuke maneno haya. Na akiwa na huzuni aliomba kwa muda mrefu zaidi. Mtakatifu Maria Faustina anasema, mimi siku zote huongeza sala kama vile ilivyo kwa nguvu yangu na kulingana na jukumu langu. Hapa Bwana wakati Maria Faustina ameenda kumwabudu Yesu Ekaristi, alimwambia utashiriki kuonja mateso yangu yaliyofurika kwenye roho yangu. Kwa Maria Faustina akaingizwa katika mateso na akaambiwa licha ya tukipata mateso tunakuwa wakavu na tunaingia katika majaribu. Katika mateso unaweza ukaacha kusali, ukashindwa kusali. Lakini hapa Mtakatifu Maria Faustina anatusii tusije tukaacha kusali tunapopitia kwenye majaribu, tunapopitia kwenye ukavu, tunapopitia kwenye mateso. Anatuambia tusije tukaacha kusali. Anasema tukumbuke hili neno. Na akiwa na huzuni aliomba muda mrefu zaidi katika bustani ya Gethsemane. Bwana Yesu katika ile huzuni aliomba zaidi.
Sana.
Maria Faustina anatuambia tukumbuke neno hili, na akiwa na huzuni aliomba kwa muda mrefu zaidi. Kwa hapa Maria Faustina anatushauri tunapopitia mateso tutakuwa na ukavu, tutakuwa na majaribu, tutashindwa kusali. Lakini Mtakatifu Maria Faustina anatuambia tukiwa kwenye mateso, katika hayo yote tutakayopitia, tuongeze nguvu ya sala. Umeelewa?
Nimeelewa.
Hata tukiwa katika ukavu tusali.
Sasa ndio wakati ambao tunatakiwa tuwe karibu zaidi na Yesu katika sala.
Na amesema ikiwa hatuwezi kuvumilia katika sala kwa namna hiyo, tunaweza kuzuia kile ambacho Bwana alitaka kufanya kupitia sisi au ndani yetu. Katika mateso tunayopitia kuna neema ya Mungu ndani yake.
Ndio.
Ambapo Bwana kuna kitu anataka kufanya kupitia mateso yale tunayopitia wakati huo.
Okay.
Umeelewa kaka Gao?
Umeelewa sasa.
Tukiwa kwenye mateso tutapitia ukavu, tutaacha kusali, lakini Maria Faustina anatusihi tusiache.
Sasa.
Maana wakati mwingine Bwana anatumia nafasi hiyo kufanya kitu ndani yetu katika mahali hiyo hiyo tunayopitia.
Sawa.
Mateso ya ndani na mateso ya nje.
Sawa kabisa.
Tuendelee.
Ndio.
Sawa. Hapa Mtakatifu Maria Faustina anasema, leo nimetolea siku hii kwa ajili ya kuombea makuhani. Anasema nimeteseka zaidi leo kuliko hapo awali. Anasema kwa ndani na kwa nje. Sikujua kama inawezekana kuteseka sana kwa siku moja kiasi hiki. Nilijaribu kuabudu saa takatifu wakati ambao roho yangu ilikuwa inaonja hali ya uchungu wa Yesu wa msalabani na pale uchungu wa Yesu katika bustani ya Gethsemane. Mtakatifu Maria Faustina anasema ninapigana peke yangu nikisaidiwa na mkono wake Mungu dhidi ya ugumu wote ambao unanikabili kama ukuta usioweza kutikiswa. Anasema lakini matumaini Ni nguvu ya jina la Yesu Kristo na siogopi chochote.
Matumaini ni nguvu ya Yesu Kristo na siogopi chochote.
Siogopi chochote.
Na sisi tumealikwa tusiogope. Si mara ngapi vile kwenye Biblia imeandikwa mara nyingi, usiogope, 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 jipeni moyo.
Tusiogope.
Kipindi ni Tumaini 33, tukizungumza juu ya muktadha wa ibada ya huruma ya Mungu, Divine Mercy, kutoka shajara ya Mtakatifu Sister Maria Helena Kowalska, Faustina maarufu sana, na nimependa sana nyuma ya cover ya simu umemweka Sister Faustina.
Oh.
Waonyeshe watazamaji wamuone.
Ai. Eh?
Yaani uko naye yani.
Rafiki.
Okay, safi sana hii namna hii.
Yeah, rafiki. Ehe.
Basi tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutasonga mbele na kipindi chetu.
Ehe.
Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Wanazuia watoto wao wasijiunge nasi.
Naam, tumerejea mtazamaji mpendwa, na tunaendelea na kipindi Tumaini 33 tukizungumza huruma ya Mungu na katika shajara jinsi ambavyo Mtakatifu Faustina alipitia mateso.
Shajara. Diary. Mateso.
Ndio.
Tokeo tuliloliona mwisho linasema Mtakatifu Maria Faustina anasema leo nimetoa siku hii kwa ajili ya kuombea makuhani.
Ndio.
Anasema lakini nimeteseka zaidi leo kuliko hapo awali. Anasema kwa ndani, mateso yalikuwa kwa ndani na kwa nje.
Ndio.
Anatuambia sikujua kama inawezekana kuteseka sana kwa siku moja. Anasema nilijaribu kufanya saa takatifu kwenda kumwabudu Yesu Ekaristi, wakati ambao roho yangu ilikuwa inaonja hali ya uchungu wa hali ya juu, ule uchungu wa Yesu msalabani na ule uchungu wa Bwana Yesu pale bustani ya Gethsemane. Anatuambia ninapigana peke yangu nikisaidiwa na mkono wa Mungu dhidi ya ugumu wote ambao unanikabili kama ukuta usioweza kutikiswa. Anatuambia lakini matumaini, nguvu ni kwa jina la Yesu tu na siogopi chochote. Hii siku aliitolea kwa ajili ya kuombea makuhani.
Ndio.
Anasema hakufikiria kama angepitia mateso makubwa kiasi hiki kwa siku hii moja kwa ajili ya kuwaombea makuhani. Ehe, lakini anasema siogopi, matumaini yangu ni nguvu ya jina la Yesu. Ehe, ili ono likaisha.
Likaisha.
Ehe. Teso lingine Mtakatifu Maria Faustina anatuambia wakati wa masifu ya jioni leo, maumivu yasiyo ya kawaida yaliuchoma roho yangu. Ninaona kuwa katika kila hali kazi hii ya ibada ya huruma ya Mungu inazidi nguvu zangu. Maria Faustina anasema mimi ni mtoto mdogo sana kwa kazi kubwa kama hii ya ibada ya huruma ya Mungu. Ni kwa amri ya Bwana Yesu tu iliyo wazi ninaipokea na kuitekeleza. Anasema kwa upande mwingine, hata neema hizi zilizo kubwa ni mzigo sana kwangu. Nina uwezo mdogo wa kuzibeba hizi neema kubwa.
Na anatuambia, ninaona kukosekana kwa imani na uwepo wa mashaka ya kila aina kwa wakubwa wangu kuhusu hii ibada ya huruma ya Mungu. Kwa sababu hii wanakuwa na wasiwasi juu yangu kuhusu ibada ya huruma ya Mungu. Maria Faustina anasema, E Yesu wangu, ninaona ya kuwa neema hizi zilizokuwa kubwa zinaweza pia kuwa chanzo cha mateso makubwa kwangu. Hakika hivyo ndivyo ilivyo. Maria Faustina anatuambia sio tu zinaweza kuwa chanzo cha mateso makubwa, lakini pia zinapaswa ziwe hivyo kama ishara ya tendo la kimungu. Anatuambia, natambua vema kuwa ikiwa Mungu mwenyewe haimarishi roho katika shida hizi, roho haiwezi kumudu hali hiyo. Mungu mwenyewe ndiye ngao ya roho hiyo. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, nilipokuwa naendelea kumwabudu Yesu Ekaristi, nikitafakari mchanganyiko huu wa mateso makubwa nayopata na neema kubwa ninazopata kutoka kwa Mungu, mara nikamwona Mama Bikira Maria na akaniambia hivi, binti yangu Faustina, tambua kuwa ingawa niliinuliwa na kupewa hadhi ya kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba za maumivu ziliuchoma moyo wangu safi. Usifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Beba kila kitu kwa unyenyekevu, Mungu mwenyewe atakulinda.
Sasa mateso saba.
Ili tokeo la Novemba 30, 1936, Mtakatifu Maria Faustina alikuwa analalamika, hii ibada ni kubwa mno, yeye ni mtoto hawezi. Na anasema ina neema kubwa na ina mateso makubwa mno. Alikuwa analalamika mbele ya Yesu Ekaristi. Anasema maumivu yasiyo ya kawaida. Mpaka anasema maumivu yasiyo ya kawaida, ina maana yalivuka upeo wake. Maumivu yasiyo ya kawaida yanachoma roho yangu. Anasema ninaona kuwa katika kila kitu, kila hali, kazi hii ya huruma ya Mungu inazidi nguvu zangu. Anasema mimi ni mtoto mdogo sana kwa kazi kubwa kama hii ya huruma ya Mungu. Kwa amri ya Bwana tu naipokea na kuitekeleza. Na kwa upande mwingine, hata neema hizi zilizokuwa kubwa ni mzigo sana kwangu. Anasema nina uwezo mdogo wa kuzibeba hizi neema kubwa za Mungu. Anasema pia ninaona zaidi kukosekana kwa imani na uwepo wa mashaka mwingi wa kila aina kwa wakubwa zangu. Yaani wakubwa zake wale mapadri na mama wakuu hawakumwamini Mtakatifu Maria Faustina kwamba anaweza kuwa anamwona Bwana Yesu, anaweza akapewa hii ibada ya huruma ya Mungu. Hicho kitu kingine kilikuwa ni mateso kwake. Anasema kwa sababu hii hawa wakuu wanakuwa na wasiwasi mkubwa juu yangu. Maria Faustina anaita, E Yesu, ninaona ya kuwa neema hizi kubwa ni chanzo cha mateso makubwa kwangu, na ndivyo ilivyo. Anasema sio tu zinaweza kuwa chanzo cha mateso, lakini zinapaswa ziwe hivyo kama ishara ya tendo la kimungu. Anasema tendo la kimungu la mateso aliyokuwa anapitia ni kwa sababu ya hii ibada ya huruma ya Mungu aliyopewa. Anaendelea kutuambia, natambua vyema kuwa ikiwa Mungu mwenyewe haimarishi roho katika shida hizi, roho haiwezi kumudu hali hiyo kwa muda mrefu. Anatuambia Mungu mwenyewe ndiye ngao ya roho hiyo. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, nilipokuwa naendelea na kumwabudu Yesu Ekaristi huku ninamwambia haya yote, mara nikamwona Mama Bikira Maria takatifu sana. Naye mama akaniita na kuniambia, binti yangu Faustina, tambua kuwa ingawa niliinuliwa na kupewa hadhi ya kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba za maumivu ziliuchoma moyo wangu safi. Usifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Beba kila kitu kwa unyenyekevu, Mungu mwenyewe atakulinda. Kuna sehemu Mama Bikira Maria alimwambia Mtakatifu Maria Faustina alipokuwa Bwana Yesu Ekaristi anaabudiwa na mama yuko pale, malaika wako pale, watakatifu wako pale. Kwa Mtakatifu Maria Faustina wakati anajieleza haya mbele ya Yesu Ekaristi, mama akaamua kujionyesha, kumuita na kumbembeleza. Akumbuke mateso ya Mama Bikira Maria, alafu atizame na mateso yeye ambayo sasa anayapitia ili apate faraja. Na akamwambia, Mungu mwenyewe atakulinda. Usifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Beba kila kitu kwa unyenyekevu. Mungu mwenyewe atakulinda. Mama alimkumbusha neno moja tu, pamoja na hadhi niliyopewa kuinuliwa kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba ziliuchoma moyo wangu safi. Ehe, na usifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Beba kila kitu kwa unyenyekevu, Mungu mwenyewe atakulinda.
Fundisho kwetu pia hilo.
Ehe.
Yeah.
Katika mateso tunayopitia, tukumbuke na mateso ya Mama Bikira Maria. Pamoja na moyo wake safi, pamoja na kuinuliwa kupewa hadhi ya kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba za mateso ziliutesa, ziliuchoma moyo wake safi. Katika mateso yetu ya roho na ya mwili, tusifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Tubebe mateso yetu kwa unyenyekevu na Mungu mwenyewe atatulinda. Lakini Mtakatifu Maria Faustina kupewa hii ibada, alipitia mateso makubwa ya roho na mwili. Kisha alikuwa anamuomba Bwana Yesu amlilize kwenye hii ibada, amtoe. Lakini Bwana hakuweza kumtoa. Alimwambiaga, chaguo langu halibadiliki. Sawa? Na mama ndo akaja kumtuliza kwa maneno haya.
Okay.
Umenielewa kaka Gao?
Nimekuelewa.
Safi.
Yeah.
Tuendelee.
Tunaendelea.
Mtakatifu Maria Faustina anasema mateso mengine ilikuwa Februari 11, 1937. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia leo Ijumaa, wakati wa misa takatifu asubuhi, nilipata maumivu mwilini mwangu, mikononi mwangu, miguuni mwangu na ubavuni mwangu. Bwana Yesu ananiletea mateso ya aina hii ili niweze kulipia fidia kwa maskini wa dhambi. Maumivu ni mafupi lakini ni makali sana. Siteseki kwa zaidi ya dakika kadhaa, lakini hisia zinabaki kwa muda mrefu zaidi na hisia zinakuwa za wazi mno. Umeelewa hili ni teso gani kaka Gao? Ijumaa, wakati wa sadaka ya misa takatifu, Mtakatifu Maria Faustina anasema nilipata maumivu mwilini mwangu, mikononi mwangu humu, sawa, miguuni mwangu na ubavuni ambapo Bwana alichomwa kwa mkuki. Yaani Maria Faustina kila Ijumaa alikuwa anapigwa ile misumari aliyopigwa Bwana Yesu, mikono, miguuni, ubavuni pamoja na taji la miiba.
Kwenye taji la miiba.
Kila Ijumaa alikuwa anashirikishwa haya mateso ya Bwana Yesu. Sasa anatuambia Bwana Yesu ananiletea mateso ya aina hii ili niweze kulipia fidia kwa maskini wa dhambi. Na ndio maana kuna muda Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, hauishi tena kwa ajili yako duniani, bali kwa ajili ya roho maskini wa dhambi. Sawa? Kwa hata haya mateso anayoyapata Bwana Yesu anamwambia ni fidia kwa ajili ya maskini wa dhambi. Maria Faustina anatuambia maumivu yalikuwa ni mafupi lakini ni makali sana. Mtakatifu Maria Faustina anasema siteseki kwa zaidi ya dakika kadhaa, lakini hisia zinabaki kwa muda mrefu na ni hisia za wazi sana za haya mateso: misumari, mikono, miguuni, ule mkuki wa ubavuni na taji la miiba kichwani. Kila Ijumaa Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anapigika kwa mateso haya, na alikuwa akikutana na roho dhambi, roho ambazo hazimwamini Bwana Yesu. Haya mateso yalikuwa yanampiga.
Okay.
Tuendelee.
Tuendelee.
Mtakatifu Maria Faustina anasema leo nimeonja tena Mateso ya Bwana Yesu mwilini mwangu kuliko wakati mwingine wowote, na nilihisi hayo kwa ajili ya roho iliyokuwa inakufa. Umeelewa?
Manake anaona kwamba kuna roho inakufa.
Kuna roho inakufa. Kwa hiyo yeye sasa anateseka kwa ajili ya ile roho. Nilikwambia Mtakatifu Maria Faustina aliunganishwa, anawajua wanaokufa. Ehe. Na wakati mwingine wanaokufa wanamuita popote walipo, Sister Faustina, naomba katika hali ambayo sio ya neema ya utakaso. Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anawambwa mateso ya Bwana Yesu, na anajua mateso haya ni kwa ajili ya roho fulani inayokufa, au mateso haya ni kwa ajili ya hawa ambao hawana imani kwa Bwana Yesu, au mateso haya ni kwa ajili ya kushiriki leo Ijumaa na shiriki mateso ya Bwana Yesu kwa ajili ya roho maskini wa dhambi. Hayo Bwana Yesu alikuwa anamfahamisha, leo unateseka hivi kwa sababu ipi? Kila teso kwake lilikuwa na sababu. Kwa hiyo teso hili anasema leo nimeonja mateso ya Bwana Yesu mwilini mwangu kuliko wakati mwingine wowote, na haya ni kwa ajili ya roho fulani anayekufa. Sawa. Si Bwana alimwambia hauishi tena kwa ajili yako, bali kwa ajili ya roho maskini wa dhambi. Ehe.
Sawa.
Yes, tuendelee.
Naam.
Yeah. Teso lingine Mtakatifu Maria Faustina anatuambia leo tena nimejitoa mwenyewe kwa Bwana Yesu kama mwathirika wa dhambi. Yesu wangu, kama mwisho wa maisha yangu umekaribia, naomba wewe uliye mpole ukubali kifo changu kwa ajili ya umoja na wewe kwa kujitoa kwangu leo hii. Nikiwa nalalamika, nikiwa na mamlaka yote ya matendo yangu na uamuzi huru kabisa, na hii ni kwa ajili ya malengo makuu matatu. Bwana Yesu, lengo la kwanza ni kwamba hii kazi ya ibada ya huruma yako ienee duniani kote na sherehe ya sikukuu ya huruma ya Mungu iweze kusherekewa. Pili, kwamba masikini wa dhambi hasa wanaokufa waipate neema ya huruma yako na matokeo yasiyoelezeka ya huruma hii iwe fidia kwa roho hizo. Na tatu, kwamba kazi zote za huruma yako ziweze kutambulika kutokana na matamanio yako na kwa mtu binafsi anayehusika na kazi hiyo aweze kukubali. Bwana Yesu mwenye huruma kuu, hii ni sadaka yangu kwako ninayotoa isiyotosha na ninayokutolea leo mbele ya mbingu na dunia. Moyo wako mtakatifu uliojaa huruma ukamilishe kilichobaki katika sadaka yangu, na ninatoa sadaka yangu kwa Baba yako kwa ajili ya uongofu wa wadhambi maskini. Bwana Yesu, mimi pia nina kiu ya Roho. E Kristo. Hili tokeo Mtakatifu Maria Faustina anasema alijitoa kwa Bwana Yesu kama mwathirika wa dhambi na alimuita Yesu wangu, kama ni mwisho wa maisha yangu umekaribia, ninakuomba wewe uliye mpole ukubali kifo changu kwa ajili ya umoja na wewe na kwa ajili ya kujitoa kwangu leo, ikiwa na mamlaka yote ya matendo yote ya uamuzi wangu. Na hii Mtakatifu Maria Faustina alimpa Bwana Yesu malengo matatu. Maana katika maumivu haya aliyokuwa Maria Faustina anapitia, alikuwa anajua sasa hapa ndo mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo akampa Bwana Yesu malengo matatu kuhusu hii ibada, hii kazi ambayo Bwana Yesu alimpa Mtakatifu Maria Faustina. Ndipo akamwambia lengo la kwanza, Bwana, kwamba kazi ya huruma yako ienee duniani kote na sherehe ya sikukuu ya huruma ya Mungu isherekewe. Mtakatifu Maria Faustina alikuwa na kiu hii ibada ienee duniani kote aweze kuishuhudia. Na pili, masikini wa dhambi, kwamba hasa wakosefu wanaokufa waipate neema yako ya huruma na matokeo Yasiyoelezeka ya huruma hii, yaani matokeo kwa roho dhambi zinazokufa wapate uongofu. Na tatu, kwamba kazi zote za huruma yako ziweze kutambulika kwa matamanio yako na kwa watu wote na hata watu binafsi, na anayehusika na kazi hii aweze kukubali. Sawa? Alimpa Bwana Yesu malengo matatu. Umenielewa? Ehe. Tuendelee. Tokeo lingine? Tuna muda?
Moja, moja.
Yes. Okay. Tokeo lingine, Bwana Yesu anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, ninateseka kwa maumivu makubwa nionapo mateso ya wengine. Mateso hayo yote yanaakisiwa moyoni mwangu na ninabeba mateso yao moyoni mwangu hata kunichosha mwili na roho. Ningependa maumivu yote yaniangukie mimi ili niweze kuleta ahueni kwa jirani yangu. Unaona upendo wa Maria Faustina kwa jirani? Anasema nateseka maumivu makubwa ninapoona mateso ya wengine. Mateso hayo yote yanaakisiwa moyoni mwangu na ninabeba mateso yao moyoni mwangu hata yananichosha mwili na roho. Ningependa maumivu yote yaniangukie mimi ili niweze kuleta ahueni kwa jirani yangu. Na Mtakatifu Maria Faustina anatuambia Jumatano Kuu, Jumatano ya wiki kuu, moyo wangu unateseka sana juu ya Mungu. Natamani kuunganika na yeye. Hofu ya kuzimia unachoma roho yangu, na wakati huo huo aina ya mwale wa upendo unachoma moyo wangu. Upendo wa mateso vinaunganika moyoni mwangu kwa hali ya juu sana. Kakagau, haya mateso ya Maria Faustina tutakuwa wapole sana.
Yanatafakarisha. Yaani maana yake fika mahali unaona mtu anayependwa na Bwana Yesu Kristo, alafu anateseka.
Tena mateso ya hali ya juu.
Lakini naanza kukumbuka pia Petro alipendwa na Bwana Yesu, aliteseka.
Yohana Mwinjili,
Mtume Paulo alikadhalika. Yaani
Wale ni mitume wa Bwana Yesu. Na Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anaitwa nani?
Mtume wa huruma ya Mungu.
Amina.
Naam. Mtazamaji mpendwa, tuna la ziada. Tukushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki, na tukutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini. Pamoja nami alikuwa Reta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shukrani kwake Meki Makali. Asante pia kwa mrusha matangazo Simon Peter. Tumshukuru pia Sister Leonora John Ganunga. Na tusimsahau mlezi wetu wa kipindi hiki Padre Paul Sabuni Mboje, paroko wa IPTL. Mimi ni Gauden Sierra. Tufunge kwa sala.
Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
usinyume
Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, Mama Maria, mama wa Mungu, mama msaada wa daima, mama afya ya wagonjwa, Mtakatifu Maria Faustina, malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Utuombee. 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 Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
Amen.